Ilipofika mida kama saa 6 hivi, saa 7, sasa kuna kaskari kalikuwa pale. Sasa huyu aliyenileta alikuwa ni miongoni. Sasa nikasikia jamaa yule anamwambia, sasa kametoka nafikiri ndo kakaja pale, jamaa kawaje huyu, mbona kakaa hapa? Anamuuliza sasa pale, yule jamaa akasema, leo tumepata taarifa kutoka jamaa. Sasa inaonekana ni yani walivyokuwa wanaongea inaonekana kuna mkubwa ambaye amewapa maagizo wanikamate mimi. Sio, unanielewa vizuri? Ya, kwamba jamaa tumepata taarifa bana, wewe kuna tumepewa taarifa na jamaa kwamba akaa tumlete hapa. Unaona? Sasa nikajua tu kwamba jamaa inaonekana nao amepata maagizo, mimi niende pale. Basi bahati nzuri sikuingizwa ndani, nikakaa pale, niko tu nje, niko pale, ukiingia pale maulizo kwa ndani kama kuna nani, kwa nimekaa pale ndani, nimenyoosha miguu. Basi nimekaa pale, wafika mida kama saa 7 saa 8 hivi, jamaa akanichukua pale kunipeleka Central. Unaona mzee? Defender kaja pale kanichukua kaniambia tuende kwenye gari. Yule yule jamaa alikuja kule nyumbani. Nikamwambia tunaenda wapi? Jamaa kaniambia unapelekwa Central. Sasa nikamuuliza jamaa kwani issue ni nini? Jamaa kaniambia wewe twende tu, hii bana ni maagizo. Ya, jamaa kaniambia ya ni maagizo. Sitaki kumuuliza sana kwa sababu nilikuwa najiamini sijafanya kosa. Sikuwahi kuelewa kwamba ipo siku mimi nitaenda polisi. Sikuwahi kuelewa kabisa ipo siku nitakanyaga lock up. Au ndio hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kukanyaga lock up. Sijui unanielewa? Basi bana, nimepaka Central. Tumetoka mpaka Central. Nimefika Central pale bana, moja kwa moja nikaingizwa ndani. Kwa sababu sikuwa na chochote cha kuvua, nilivua tu nani zangu vyote, yani niliacha nyumbani, kila kitu niacha nyumbani. Nilivua tu makobazi yangu nikaacha hapo, nikaandika pale maelezo, nikafunguliwa kule, nikawa nimeingia ndani. Sasa bana, nilivyoingia kule, I say, acha kabisa rafiki yangu asikwambie mtu. Kwanza siku hiyo nimelala sikula. Si unanielewa vizuri? Mpaka kesho yake, yani sikula mpaka kesho yake. Hata
Kwa nini haukula?
sikula kwa sababu mke wangu mara ya kwanza anasema kesho yake alivyokuja anamuuliza, anasema alienda Nyakato. Sasa wanauliza pale, wanaambia jamaa hawapi ushirikiano kwamba mimi nimepelekwa wapi. Si unanielewa? Sipatikani. Si unanielewa? Sasa baadaye kumbe alikuja Central usiku, muda umeenda, wakaambia mtakuja kesho. Waliulizia pale kweli jina nilikuwa nimeandika, wakakuta ni mimi. Siko bana, nilikuwa nimechukia kishenzi. Si unanielewa vizuri? Yaani nilikuwa nimesema huyu mbwa aliyenifanya mimi nikaje humu, aisee atanitambua vizuri. Kwanza ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kukanyaga cent, yani sikuwa kukanyaga lock up, yani sikuwahi kabisa kukanyaga lock up. Polisi nimeenda mara kadhaa, lakini sikuwahi kuingia mle kama mhalifu. Kwa nikawa nimeingia mle mwanangu. Kwanza siku hiyo yani, kwanza nilikuta watu shazi yani. Shazi nyomi la kufa mtu. Watu wananuka majasho hatari. Watu kwanza kuna joto la kufa mtu. Ulipofika usiku mbu si mbu mzee. Si unanielewa vizuri? Yaani pamoja na baridi lile la Mwanza, lakini kukua bado kutokana na msongamano ule kuna joto. I say. Hii nikasema hii ni nini? Yaani kwanza sikulala, nikasema mtu aliyesababisha mimi nikaja huku, au ni sijui ni afande au sijui ni nani, atanitambua mimi vizuri. Sasa nilikuwa nasema hivi, kwanza nawezaje kuja kulala sehemu ya kipumbavu kama hii? Yaani na sijafanya kosa na waniambie kosa nililolifanya.
Na hujafanya kosa.
Kwa nini wasingeniambia? Mimi na pesa, hata kama ni fine ningetoa fine nitoke. Siwezi kulala huko, nimeacha nyumba yangu kule na gari nzuri na maisha mazuri na raha sehemu nzuri. Nawezaje kuja kulala huko? Kuta kwanza mle kuna jamaa wamepigika, sio kwa wamefanya nini mwanangu. Wamepigika yani, kwanza wamevimba, yani domo limevimba hatari. Unaona? Yaani sasa nilikuwa najiuliza hii ni nini? Kwa wingi wa watu ulikuwa unashindwa kukaa ukanyosha miguu. Mzee, ukikaa unakunja miguu. Sasa uamue usimame au ukae ukunje miguu. Sio, unanielewa? Sasa mimi kusimama nikaona hii ni adhabu. Ikabidi nikae nikunje miguu. Na ndio ilikuwa mpaka asubuhi hiyo. Miguu inauma kishenzi yani. Kiukweli ni hiyo siku ni laani kishenzi. Ni laani kishenzi yani. Unaona? Sasa ikabidi sasa nizoee, watu mle wanapiga ni story tu. Yani hawalali, watu wanapiga story tu, wengine wanaulizana mwanangu kwani kesho, yani wanaulizana tu. Sasa mimi sielewi yani. Unaona, watu wanaulizana tu mwanangu hivi ulikuwaje na nini kesho kwa ndo yani hivyo yani issue za mahakama na nini. Watu wanapiga story yani hapo story sasa za duniani huko, story huko hazipo, yani huko dunia nyingine ya kisheria zaidi yani. Unaona watu wanaulizana tu. Watu mwanangu mle walikuwa ni shazi joto, afu kadirisha ni kadogo ukiangalia msongamano yani. Sasa kulivyokucha asubuhi kuna watu walitolewa. Walitolewa pale watu kadhaa, nafikiri walikuwa wametolewa kupelekwa mahakamani. Sasa angalau kukuwa kuna angalau watu wamepungua, ya kuwa kuna uangalau sasa unaweza ukakaa ukanyosha miguu, angalau hata hewa kidogo ikawa ya kutosha.
Watu wamepungua.
Unaona? Kwanza usiku kwanza nilivua shati yangu ile. Ili kazi yangu ilikuwa ni kufukuza mbu tu. Usiku yani kufukuza mbu tu. Ulali utalalaje? Huwezi kulala kwenye ile hali. Unaona? Basi ilipofika mida kama ya saa, nimekaa pale mida, ilipofika mida kama ya saa 6 mchana nikaja kutolewa. Wakaja wakaniita fulani fulani, nikasema ndio. Wakafungua nikatoka. Nilipotoka sasa pale Central kuna vyumba fulani vilikuwa ni vyumba vya wapelelezi. Si unanielewa vizuri? Nikaingia kwenye chumba cha mpelelezi mmoja. Nikafika pale akaniambia kaa chini, nikakaa chini.
Chini ya sakafu au chini kwenye kiti?
Chini ya sakafu, ukae kiti. Ukae kwenye kiti, yani ukae kwenye kiti mfalme wewe kabisa. Mhalifu na mimi si mhalifu tayari. Sikuelewa kosa langu. Kwa hiyo nilikuwa nimepelekwa pale, nikaambiwa kaa chini. Sasa nilivyokaa chini, nilivyoambiwa kaa chini, kidogo akaingia yule mwanamke mke wa bosi wa zamani na dereva wangu bana. I say
Yule ambaye mwenzake Scholastica.
mwenzake Scholastica.
Endelea.
Ah! Nilipomwangalia mwanamke, I say yani niliona kitu kimekuja, yani labda nikwambie brother, yani endapo bunduki ingekuwa karibu pale, maisha yangu yangeishia pale kabisa. Yani kitu kilikuja kikanikaba hapa. Sijui unanielewa? Kitu kilikuja kikakaba hapa. Nikataka niamke nimkung'ute, lakini nikasema hebu Mungu zuia hasira zangu. Hebu nipe hekima ya kuzuia hasira hizi. Maana nikasema ninaweza nikafanya hapa nikafungwa maisha kabisa, pengine maisha yangu yangeishia pale. Nilikuwa na hasira za ajabu. Yaani sikuwahi kuwa na hasira kama siku hiyo. Yule mwanamke akaingia, nilikuwa nimeinamisha kichwa, maana nimemcheki nikainamisha kichwa tu. Akaniangalia basi, akawa ananicheki tu pale. Yule afande akaniuliza, wewe ndio fulani fulani? Nikasema ndio. Akawa anaandika, huyu mwanamke unamfahamu? Ikabidi kwanza nimwangalie, na yeye ananiangalia lakini kwa kunibia kama kwa kunionea aibu. Nikasema ndio namfahamu. Afande akaandika, ulimuona wapi? Unaona? Nikamwambia mwanamke mimi namfahamu kama watu wengine wanavyowaona. Unaona? Afande akaniambia jaribu kuepusha shari, ukiendelea kuwa mkaidi utaumia. Utaendelea kusota hapa. Hebu turahisishie kazi. Unaona? Nilikuwa na hasira, alafu nilikuwa najibu ovyo, yani nilikuwa na hasira kishenzi. Sasa ikabidi niwe mpole. Nikamwambia mwanamke mara ya kwanza amekuja nyumbani kwangu akiwa na mwanamke mwenzake. Dereva wangu ndio aliyewaleta. Walifika pale wakiwa na nia ya kwamba ya kuniomba pesa na niliwapa pesa. Sasa kabla sijamaliza yale maongezi yule mwanamke akadakia, muongo mkubwa wewe. Unaona? Ah! Sasa nikasema huyu unaona?
Picha lina
Nikasema sasa huyu anijui. Yule mwanamke akasema muongo mshenzi mkubwa wewe. Unaona? Sasa yule afande akamwambia mama, naomba unyamaze. Unaona? Sasa kumbe yule afande anamfahamu huyu mwanamke.
wanajua.
Wanajuana. Yule afande akamwambia, akamtaja jina lake, akamwambia hebu naomba unyamaze, tuliza akili, naomba utulie. Itafikia kwako nitakuuliza, bado namuuliza huyu. Basi jamaa akaanza kuniambia ehe. Basi nikaanza kuendelea, nikamwambia ndio ilivyokuwa kwamba alikuja pale nyumbani kwangu, alikuwa na nia ya kuomba mkopo. Kweli mimi nikawapa mkopo, uliwapa shilingi ngapi? Nikamwambia niwapa milioni 5. Mwanamke ananiangalia kwa dharau kishenzi yani. Niko chini hapo yani kwanza umenilaza ndani pasipokosa. Nimepigwa na mbu. Yani kwa na hasira sikwambie mtu brother. Hasira zisizoambilika, unaona? Basi bana. Alipomaliza kuchukua maelezo yangu pale akaanza sasa kuchukua maelezo ya mwanamke. Yule mwanamke bana akaanza kueleza uongo mtupu yani. Unaona? Basi akaanza kumuuliza pale anaeleza. Akamuuliza huyu mwanaume unamfahamu? Yule mwanamke akasema ndio namfahamu. Wewe ulimuona wapi? Huyu mwanamke akaanza bana kusema kwamba huyu mwanaume mimi nilimfahamu kupitia kakaangu. Yaani kaka yake yeye. Alikuja pale nyumbani na brother yangu mimi, kakaangu anayenifuata. Alipofika pale nyumbani akaniambia yeye alikuwa na shida. Yaani mimi sasa nina shida, anaeleza sasa mwanamke kwamba mimi nilikuwa na shida. Yule afande anamuuliza alikuwa na shida gani? Yeye amefika pale nyumbani ananiambia kwamba alikuwa na shida na kwa sababu mimi na kakaangu tunaheshimiana na pesa nikachukua pesa mume wangu. Yaani huyu mshenzi kangu kwanza kafanya mimi na mume wangu tumeachana. Unaona unaona mambo anaongea sasa hapo polisi hapo kwamba mimi anamwambia afande sasa kwamba kafanya mimi na mume wangu tumeachana kwa sababu pesa nilichukua mume wangu. Unaona? Alifika nyumbani kakaangu akasema kwamba kwa sababu kakaangu anaelewana naye, yani ni marafiki kishenzi. Aeleze naye hapa nitambue kama aseme ukweli. Anamwambia afande mwanangu. Ah!
Kiukweli nilikaa pale yani mpaka moyoni nilikuwa nasema kweli wewe ndio mtoto wa mjini yani.
Nimekubali.
Nimekubali.
Nimekubali kabisa.
Nikasema wewe ni mtoto wa mjini. Kama ni wizi tu wewe ni mtoto wa mjini. Sasa akaanza kumwambia afande kwamba mimi nilifika kwake nataka milioni 20. Si unaelewa vizuri? Milioni 20 hiyo mume wake kwanza kampiga akamfukuza nyumbani, kafanya mmekosana na mume wake kwa sababu ya hiyo pesa. Shahidi sasa afande akamuuliza una mashahidi? Sasa mimi nitajuaje unamsingizia? Mashahidi unao? Akasema shahidi ninao. Shahidi ni kakaangu huyo na rafiki yangu mwingine ni naye. Sasa Scholastica sasa. Sasa huyu jamaa ambaye alikuwa ni kaka yake mimi sikuwahi kumuona. Baada ya kutoa yale maelezo afande akamwambia mashahidi wapo. Akasema mashahidi wapo na wahitaji. Akatoka akaenda nje, sio kwa wapi, akawaita. Walipoingia nikamtambua Scholastica. Unajua Scholastica kwanza ni waga nampenda. Pili alikuwaga si mkorofi. Yaani ukorofi wote alikuwa anaambukizwa nao mpumbavu. Kwa hiyo mpumbavu alikuwa alafu yeye ni mpole. Kwa hiyo alikuwa anamsikiliza huyu kwa sababu si walikuwa ni marafiki wanasagana. Kwa hiyo ni wapenzi kwa kifupi. Kwa hiyo alikuwa anamsikiliza huyo mke wake. Scholastica kama ndio hivyo nilivyokuambia alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo alikuwa anamsikiliza mke wake anachokisema ni nini. Kwa hivyo walipofika pale Scholastica akawa ananiangalia kama ananionea aibu. Alikuwa anitazami. Sasa akaingia na jamaa mmoja. Alikuwa amevaa pensi, jamaa mmoja tu hivi, yani anaonekana kama ni mtu fulani tu smart. Alikuwa kama shombe shombe fulani hivi, mtu fulani tu hivi smart, jamaa mjini, anajipenda penda na nini, si unajua zile. Basi alipofika pale akaanza kumhoji jamaa. Wewe unamfahamu huyu? Jamaa akasema huyu namfahamu rafiki yangu kabisa. Tena jamaa yaani ya maisha aje. Yaani nikikumbuka maisha bana, basi tu. Unaona? Kama nilivyosema, mimi sikupanga kabisa kuwashughulikia watu, ila wao ndo walinilazimisha mimi. Unaona?
Jamaa anakufahamu.
Basi jamaa ananifahamu. Jamaa tena akaanza pale kunilaumu. Akaanza kuniambia mwanangu, mimi sikutegemea kama unaweza kuwa na akili ya kipumbavu hivi bana. Kwanza simu upokei. Jamaa analaumu kishenzi, yani kama kweli yani. Simu upokei. Sasa mimi sijibu chochote kwa sababu afande anamuuliza yeye. Kwanza simu upokei. Kumbe mwanangu ni tapeli tu. Jamaa ananituhumu sasa. Unaona? Sasa afande anamuuliza, mimi nitaamini vipi kama kweli huyu jamaa alichukua milioni 20? Alichukua kwa sababu mimi huyu jamaa rafiki yangu kishenzi afande. Mimi nimeenda naye pale nyumbani, jamaa alikuwa na shida ya hela. Alafu alikuwa na msala. Mimi tumeenda pale kwa sister, amechukua pesa mume wake. Jamaa ameshindwa kumrudishia rafiki yangu. Jamaa anaongea ni kama mtoto wa mjini yani. Kumbe ameshapangana mwanangu, mimi sijui. Kumbe huyu mwanamke huyu ambaye ni mke wa bosi wake na dereva wangu wa zamani. Alikuwa kumbe kuna afande anatoka naye kimapenzi rafiki yangu.
Ah, okay.
Alafu ni mkubwa. Mimi sielewi. Kwa hata yule afande alikuja kunikamata nyumbani, alipewa tu amri, kamkamate jamaa umlete. Sasa bana, jamaa akaanza kueleza pale, ameeleza pale maelezo, jamaa anaandika. Alipomaliza kuchukua maelezo akachukua na maelezo ya Scholastica. Na maelezo yake alikuwa ni yale yale ya kunituhumu kwamba hivyo, kwamba ni kweli nilichukua hizo pesa. Basi si unajua mashahidi wakiwepo zaidi ya wawili, inawezekana labda ni ukweli. Hii kesi ilikuwa ni ya madai. Kwanza mimi sikupaswa kupelekwa pale. Ya madai walikupaswa kunipeleka pale kwa mujibu wa sheria. Ikabidi nitoke pale. Wale wafande akawaambia basi nipisheni na mazungumzo na huyu. Basi kweli walivyonipisha pale, afande tukaanza kuongea naye pale. Akaniambia bana, labda mimi nikueleze ukweli. Hiyo pesa kama unayotoa ilipa. Vinginevyo hapa utaenda mahakamani, utaenda wapi? Hapa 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 ndo pata kunyoosha. Anaambia mimi lazima nikwambie ukweli. Hii pesa kama unayotoa hii ni amri. Hutapelekwa mahakamani. Yaani hapa utaenda mahakamani. Hapa hapa utanyokea hapa hapa. Jamaa ananiambia hivyo hivyo. Sasa mimi nikamwambia afande, lakini huu ni uongo. Hii pesa mimi sijui kuchukua. Hao walikuja kwangu kweli. Akasema brother, si unanielewa vizuri brother. Nikamwambia nakuelewa. Toa hiyo hela kama unayo, utaumia. Sasa nilikaa pale nawaza sana. Sasa bahati nzuri kumbe kwa muda ambao mimi nilikuwa kule mke wangu alikuwa tayari ameniletea chakula. Huo muda tayari kwa imefika, maana nimetoka mle Lupango ilikuwa muda kama ya saa 5 saa 6. Kwa ile maelezo yote tumekaa mle tunaongea ilikuwa mpaka imefika saa 8. Kwa mke wangu mimi akawa ameniletea pale msosi. Kwa hiyo ikabidi msosi akaniletea kule ndani sasa. Alipofika kule ndani taratibu zao mke wangu akaonja kile chakula kweli. Nilikuwa mle mle kwa mpelelezi.
Basi nikaanza kula pale. Nimepiga pale msosi, nimepiga msosi, nimepiga msosi. Nilipomaliza mke wangu sasa akaanza kunioji kuna issue gani? Unaona? Nikamwambia ni issue tu za ndogo ndogo. Sikutaka kumueleza tukio namna lilivyokuwa. Kaanza sasa issue, yani mimi nakuuliza afu unaniambia issue ndogo ndogo, unaona? Basi tulikuwa tumeachana naye hivyo, mke wangu baadaye akawa pale. Sasa akawa amuuliza yule afande kwani kuna issue gani? Sasa afande akawa anamuelezea sasa issue nzima kwamba mimi kuna pesa niliwahi kuichukua na nini, kama yale maelezo ya yule mwanamke. Sasa mke wangu akaniambia kwani basi sawa, haina shida. Wewe kama mume wangu huna hela, mimi ngoja mimi kuna hela nitaenda kuichukua, hata kama ni mkopo nitachukua. Aenda sasa kazini kwake huko benki anapofanya achukue mkopo aje awalipe hao watu, unaona? Kwanza niona ni dharau, ni kunidhalilisha. Unajua mimi nilikaa pale mpaka baadaye nikamwambia yule afande mimi sina hela. Siwezi kutoa, kama nikufia humu ngoja nifie humu. Siwezi kutoa hela, yani mawazo yangu sasa siwezi kutoa hela pesa nikampa mwanamke mpumbavu kwa kunisingizia. Na wao walitaka kunikomoa kutokana na kile kitendo nilichowafanyia. Lile tukio wasingeweza kuliongea kwa sababu kwanza ilikuwa ni la aibu. Kwa sababu mpaka hapo ninavyoongea na wewe hapo muda huo naongea, kwanza alikuwa ameachana na mume wake, alikuwa ameachana naye. Sio, unanielewa? Alikuwa kwa zile aibu mama
Inawezekana mume wake alipewa taarifa na
na mama yake, unaona, amempa zile taarifa za zile aibu. Kwa hiyo ni kama vile hakuwa amekata mizizi, unaona. Sasa ili kunikomoa kwa lile tukio ndio ikawa hiyo kunipeleka mimi polisi kukaa lock up. Basi sasa baadaye mke wangu akawa amesema bana, mimi kama ni pesa mimi ngoja nitachukua mkopo na nini na nini. Akawa amempea pale afande. Afande akamwambia basi sawa, haina shida, lakini huyu kutoka hapa ni mpaka alipe hizo pesa, unaona. Sasa yule baadaye nikaona hii inaweza ikaniletea shida hii. Kwanza ni kudhalilika. Kwa nini nipate shida? Wakaitwa wale watu, yule mwanamke na Scholastica na yule jamaa. Nikakubali kuzilipa zile pesa. Sasa yule afande akasema ngoja niwaite mbele yao na utie saini hapa kwamba uko tayari jamaa akaniambia utazilipa lini? Nikamwambia mimi hata kesho nitawaletea hiyo pesa. Basi nikatia pale sahihi kila kitu kwamba hizo pesa nimekubali nizilipe kimaandishi. Na wakatia pale sahihi. Sasa wakati natia pale sahihi kwenye maandishi kuna jina niliona la yule jamaa. Kwa sababu pale iliandikwa mashahidi wa yule mwanamke. Jina la mwanamke limeandikwa Scholastica, wao sinawafahamu. Sasa jina la shahidi wa pili, alikuwa shahidi wa kwanza ni yeye, alafu shahidi wa pili Scholastica. Nikaona majina matatu ya yule jamaa. Majina matatu. Nikayakalili. Nikasema huwa atanitambua mimi vizuri. Nilipokalili haya majina sasa, kwa sababu taratibu ya kutoka pale mkutolewa dhamana ni mpaka taratibu za serikali za mtaa zifanyike. Sasa muda ulikuwa umeenda. Ikabidi tena siku nirudishwe ndani. Nikalala tena kesho mpaka kesho yake. Taratibu zilipofanyika, dereva wangu na mke wangu akawa wamefanya taratibu. Kesho yake na shangazi pia akawa amekuja. Kesho yake mimi nilikuwa nikatolewa pale polisi. Yaani kwanza mimi kitendo cha kumleta shangazi niliumia. Kwanza nilikuwa mbona ni issue ndogo mpaka shangazi, si unajua zile. Niliumia sana, yani nilikuwa na hasira kishenzi rafiki yangu sana. Kweli siku nimelala pale, mke wangu akawa ameondoka kweli, usiku nimelala pale Lupango. Issue kwa ni ile ile, yani nimelala kwa kuumia kwa sababu nilikuwa nimepanga siku hiyo kabla polisi hawajaja kunikamata, nilikuwa naenda kumalizia nyumba ya tatu kule kwenye apartment. Kwa hiyo nikaona kabisa wamenizuia wao. Sijui unanielewa vizuri. Wao ndio ilikuwa sababu ya kunizuia. Ni kwa nini wanizuie? Nikasema lazima watanitambua mimi ni nani. Lazima wanitambue. Basi asubuhi kweli nilivolala pale kweli taratibu zilikuwa zimefanyika, nilikuwa na maandishi tayari nishakiri kwamba napaswa nilipe, siwezi kukataa. Akawa amenitoa pale, mke wangu akawa amenitoa pale, gari yangu ilikuwa iko pale, dereva akawa amekuja amenichukua pale polisi. Kweli nilipotoka sasa kule ndani kwenda kupanda gari, nilipofika pale nje nikakuta yule mwanamke alikuwa na afande anaongea naye. Amevaa kiaskari. Yule mwanamke mwanangu siwezi kukutania, alivyoniona akanitema mate. Tema kabisa mate, yani kama vile mzoga anapita yani. Akanitema mate pu. Yaani ameniangalia tu kwa dharau akanitema mate. Basi sikuwa na iana, nikasema basi haina shida. Nilikuwa nimekasirika kinoma. Kama nilivyokuambia, hakuna siku ambayo nimekasirika kama siku hiyo, afu nikiwa siku hiyo, afu na siku nyingine, siku hiyo ambayo nilikuwa mloo kule nimetumwa, afu wale wachawi wawili wanawake. Siku hiyo ndio nilijua kumbe macho yangu yanakuwa, siku nimekasirika mpaka nilipoingia kwenye gari, mke wangu akaniambia mbona macho yako yamekuwa mekundu kama damu, mume wangu kuna nini? Unaona? Nikamwambia nafikiri alijua ni hasira. Unaona? Aliniambia kabisa ni macho yamekuwa mekundu kama damu.
Unaona? Nikasema basi sawa, mke wangu nikamwambia achana nao, ni kawaida tu, unajua naye kulala kule ni yani kwa nilikuwa na hasira sana. Yaani nimelala lock up kama mhalifu na wakati si mhalifu. Nimelala lock up sehemu mbaya na ya hatari, na nimeacha nyumba yangu nzuri, nyumba ya kifahari, nimeacha magari ningeenda kulala lock up na wakati sio mhalifu. Si unanielewa vizuri? Kama mimi nilikuwa ni mhalifu, wale watu wangeenda kunishtaki kwa Mungu, kwa sababu Mungu anashughulika na issue zote za kishirikina, kwa sababu mwanadamu wa kawaida huwezi kushughulikia ushirikina. Sasa waliona hawawezi hiyo njia, inabidi sasa waende polisi kushtaki kama kweli wananidai.
Wakakusingizia kesi.
Wakanisingizia kesi. Si unanielewa vizuri? Basi bana. Nikatoka siku mke wangu sasa ndo ananiuliza sasa tukiwa kwenye gari ananiuliza vizuri. Kwani mke wako huyo mwanamke, kwani wewe nieleze vizuri, kwani wewe ulijuana naye vipi? Unaona? Ah. Sasa sikutaka kumueleza kwa sababu sikutaka kumficha kwa sababu afande alikuwa ameshamwambia. Mimi nikamwambia mwanamke bana, mimi tunafahamiana naye toka zamani kabla hata sijajuana na wewe. Kabisa sasa nimfiche. Na kweli kuna pesa yake nilichukuaga, ikabidi nikubali. Na wakati kumbe ni uongo ili kufanya mambo yasiwe mengi. Nikamwambia kweli kuna pesa yake nilichukuaga kweli nikashindwa kumrudishia. Sasa akaniambia sasa kwa nini kumrudishia? Sioni kama umeleta umesababisha haya mambo na nini. Mke wangu sasa kipindi hicho ana mimba, sasa sikutaka kumsababisha ile mimba ikatoka, na niliambiwa yule mtoto ni mali ya Malkia. Pengine angetoka yule nikamsababishia hasira akatoka. Nilikuwa namlinda mke wangu kama dhahabu. Sikutaka apate hasira, unaona. Basi kweli nikamweleza tu pale na nini, akawa amenani. Siku nimefika nyumbani kama kawaida pale. Nilifika nyumbani nikawa nimeoga kama kawaida. Sikurudi siku hiyo. Sikurudi siku hiyo. Nilikuwa mpigie yule afande kwa sababu alinipa simu zake, nikamwambia sasa ngoja nipumzike, nitakuja kesho nitaileta hiyo hela. Sasa nakumbuka kesho yake asubuhi nikamwambia dereva twende nipeleke kule polisi, nipeleke hiyo hela ya watu. Nilipofika pale polisi siku hiyo sikumkuta, yani nilimkuta nje. Kitu ambacho kilinifanya nikajua yule mwanamke anajuana na watu pale, nilimkuta anaongea na afande mwingine tofauti na nilimkuta naye anaongea jana. Yaani wanapiga story kama marafiki. Wanajuana, unaona? Ah, sio na nini na nini, ah yele. Unaona? Basi nikashuka tu kwenye gari nikatoka na ile pesa niko kwenye mkoba, nichukua mkoba wa mke wangu nilikuwa nimeweka ile pesa. Kwa nikatoka mpaka kwa afande kule kweli. Nilipofika kwa afande kule nilimkuta na watu wengine kule ndani, nahisi labda alikuwa anawahoji. Sasa alipomaliza kuhojiana nao ikabidi sasa niingie. Kumaliza kuingia bado tukasamea pale na afande akaniambia vipi bwana umeleta? Nikamwambia nimeleta pesa kweli. Nikatoa ile pesa nikaweka pale mezani. Sasa ikabidi awapigie, akampigia yule mwanamke simu. Akamwambia hebu njoo. Yule mwanamke akaingia mpaka akaja mpaka ndani. Sasa alipofika yule mwanamke alikuwa akiniona nikukatanisha naye macho hivi, ni kama vile ananiogopa ananionea aibu. Mimi kwa namwangalia tu namchora tu yani. Nimechukia kinoma namchora tu. Yaani akilini mwangu nilikuwa na kinyongo kiasi kwamba kama nilivyosema mwanzo, yani kulikuwa kuna bunduki maeneo ya jirani, pengine nimekuwa nimefungwa maisha. Unaona? Basi akaingia pale yule afande akasema mashahidi zako wako wapi? Akasema yupo tu yule kijana, lakini yule sasa Scholastica akamuita mdogo wake. Akasema mdogo wangu hayupo, lakini nimekuja na huyu mdogo wangu mwingine wa kiume. Akamwambia muite. Basi yule jamaa akaitwa. Alipoitwa yule jamaa pale akaambiwa chukueni hizi pesa mzihesabu. Wakaanza kuhesabu zile pesa. Kweli zikafika milioni 20. Afande akauliza ziko sawa? Wakasema ndio ziko sawa afande. Akamwambia njooni msaini hapa. Wakasaini pale. Basi na mimi afande akaniambia njoo saini hapa. Sasa wakati naenda kusaini pale nikakuta wadhamini wa huyu dada, nikakuta yule jamaa mashahidi, kuna picha yule jamaa kwenye karatasi ya mashahidi ya maagano.
Jamaa gani?
Yule jamaa ambaye anasema ni rafiki yangu sasa.
Ah.
Si unanielewa vizuri?
Ambaye pia uliona majina yake.
Ambaye niliona majina yake. Sasa nilipofika pale kwenye karatasi nikaona picha yake kabisa, passport iko pale. Alafu nikaona na majina yake yale yale ambayo niliona siku iliyopita. Yani hakuna kitu nilichokikalili siku hiyo kama yale majina. Niliyakalili yote matatu. Nikasema huyu ndio nitaanza na huyu. Basi nikasaini pale majina yule jamaa naangalia yote, nilipomaliza kusaini pale kweli nikaondoka. Sasa nilipoondoka nikafika nje, yule afande akawa amekimbilia ananiita.
Afande yupi?
Huyu afande mpelelezi. Akaniambia hebu njoo. Basi ikabidi nirudi tena ndani. Sasa hivi nilivyorudi kule ndani, afande akaanza kuniambia sasa sikiliza. Wewe unatoka hapa bwana, lakini tunaomba usije likasikika tukio lolote baya lililompata huyu mwanamke. Sasa nikamuuliza afande, afande hebu nieleweni. Huyu mwanamke alikuwa anadai pesa zake.
Pesa zake nimemrudishia kwa ungwana. Sasa yote anatoka wapi? Sasa muda huo naongea hivyo, mwanamke ananiangalia yani kama vile ana kitu anataka kukisema lakini anashindwa, yani ananiangalia vile. Ah. Sasa nikamwambia mimi alikuwa anadai pesa zake nimeshamrudishia, kwani shida iko wapi? Sasa na nyinyi afande, hebu mzuieni. Sije likatokea jambo huko, amepata jambo huko na watu wengine, mkaja kunishika mimi. Sijui unanielewa? Mimi nimemrudishia pesa zake kwa amani, sina shida naye. Si milioni 20 yake alikuwa anaitaka nimeshampa afande. Sasa ndio tuanze kufuatiliana. Sasa nilivyokuwa nikisema hivyo mwanamke anaumia kishenzi yani. Yaani kabisa kama ana kitu yani. Unaona? Basi afande akasema basi sawa bana, mimi nimekuelewa. Basi bana, siku mimi nikaondoka zangu. Sasa wakati nimeondoka nikiwa na dereva niko kwenye gari, akaanza kunitumia message. Tofauti message zikaingia na nikajua ni yeye. Nilikuwa namba ngeni. Sio, unanielewa vizuri? Message ya kwanza ikaingia nikaisoma. Message inasema kwamba wewe ulikuwa unajifanya mjanja, mimi ndo mtoto wa mjini na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Yaani lazima utanitambua mimi ni nani. Nikaisoma, nikaachana nao. Ikaingia tena nyingine. Wewe nataka nikukomeshe. Usipohama hapa mjini utakufa. Yaani wewe nataka nikukomeshe. Sasa nafikiri alituma na kipindi cha kufuatilia ma message, sio kama sasa tunasajili kwenye vidole na nini. Usalama kidogo ni mkubwa. Kipindi hicho unajua mtu anatumia tu manamba mengine na nini, unaona. Basi atuma message pale kama tatu za vitisho na za kujigamba na kudharau kishenzi yani. Za yani yeye ndio yeye amenikomesha na nini, unaona. Basi nilivyoziangalia zile message sikutaka hata kumuonyesha dereva wangu, nikakaa nazo kwenye moyo, kwenye simu nikatulia. Nikasema basi sawa, nyinyi wajanja bana, huu mji nyinyi ni wajanja, sisi wengine ni maboya yani. Basi nikaenda nikafika mpaka nyumbani. Nilifika mpaka nyumbani kwa sababu dhamira yangu ilikuwa ni kwenda kule kwenye apartment au ikabidi niachane nao. Nikasema huyu kiporo, ngoja kwanza nimweke kiporo. Lakini kikombe chake cha ghadhabu kimeshajaa. Yaani huyu kikombe kimejaa cha hasira. Lazima ataipata fresh. Basi siku hiyo kweli nakumbuka usiku huo nikatoka nikaenda mpaka pale kwenye ile apartment yangu kumalizia ile tukio la yule mwanamke mwingine. Sasa nilipofika pale kwenye nyumba, kwenye ile nyumba, alikuwa usiku sana. Ilikuwa ni mida ya saa, ilikuwa sawa, ilikuwa ni mida kama ya saa, kwa sababu nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mida kama ya saa 5 hivi. Yes. Kwanza siku hiyo mimi niliwahi kwenda kulala. Ili mke wangu naye aje kulala. Kweli siku hiyo nakumbuka nilipoenda kulala mke wangu naye akawa amekuja kulala pale. Mke wangu alivyolala alikuwa achukui muda hata lisaa, ameshasinzia kabisa. Basi bana, mke wangu alivyokuwa amesinzia mimi ikabidi sasa niamke usiku huo, nikaenda kule chumbani. Nikawa nimejiandaa, nikawa nimetoka. Nilipotoka sasa ikabidi sasa niende kule kwenye ile nyumba ya jamaa. Kweli nilipokamata mkono wangu nikaamsha tu, ikabidi kwenye ile nyumba nikaingia mpaka ndani. Nilipoingia mpaka ndani nikamkuta yule jamaa kwenye chumba, nikakuta kuna mfanyakazi amelala na binti mdogo tu, kitoto nafikiri cha yule jamaa. Alafu sasa nilipotoka ikabidi niingie sasa chumbani. Nilipoingia chumbani nikakuta jamaa anamkarabati mke wake. Huyo huyo siku huo huo. Jamaa anafanya ngono na mkewe, yani anafanya mapenzi yani, tendo la ndoa. Basi jamaa amefanya pale, jamaa amefanya pale, mimi nawaangalia tu. Sikutaka kuwa na haraka. Jamaa alivyomaliza akaenda bafuni, si unajua akaenda na mke wake bafuni kujisafisha na nini, wakarudi tena. Sasa walivyorudi sasa mle ndani kulikuwa kuna kiti, nilikuta kuna kiti, kwa kuna kitanda tu kizuri jamaa, kuna kaba, yani safi tu, jamaa yuko vizuri. Sasa baadaye wamekaa pale, muda umeenda kidogo kama nusu saa baada ya kuwa wamefanya ile tendo lingine, wakataka tena kuanza. Unaona? Pale pale wakataka kuanza. Basi jamaa anamwandaa pale mke wake na nini, si unajua zile nyonya sijui masikio na nini na nini. Sasa jamaa akamgeuza mkewe. Unaona? Akamgeuza mkewe, mke wake akainama. Unaona? Sasa jamaa alivyotaka tu kuchomeka bakora, nikamuwahi pale pale nikamshika kishirikina. Jamaa ghafla usingizi ukampitia, yani kwa ni kitendo cha ghafla. Pale pale mimi nikamchomekea mwanamke bakora, nikaendeleza bakora kama kawaida. Sasa huyu mwanamke akujua kama mume wake amelala. Nilimtembezea bakora za kishirikina pale, hajui. Yeye anajua ni mume wake. Yes, nimtembezea bakora. Nilipomaliza tu nikawa nimemshtua, nikamshika mume wake. Nikamwamsha kishirikina akaamka. Sasa ameamka, yani hata ana nguvu, ni mchovu kishenzi. Sasa baadaye nikaanza kusikia jamaa anamwambia, Mke wangu yani leo yani nimechoka kishenzi yani. Unaona? Yaani kuna maneno fulani kwa anatamka kama ya uchovu kishenzi. Basi mke wake pia akawa amelala pale, mimi ikabidi sasa niondoke. Nikawa nimeachana nao hao watu. Sijui unanielewa? Basi nilivyoachana na hao watu kweli, mimi issue ya hapo, issue ya hapo kwenye apartment yangu mimi nilikuwa nimemaliza. Sikuwa tena na issue nayo, sikuwa tena na shida nayo. Basi
Ulipokuwa ukienda kushiriki nao, ulikuwa unazingatia zile tarehe ambazo huyu anaweza kapata ujauzito?
ndio. Mimi tarehe hizo nilikuwa sishiriki nazo. Mimi nilikuwa siangalii tarehe. Kwanza hata nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa nafanya kama Malkia alivyokuwa ameniambia. Si unanielewa? Kwa sababu zile mimba zilikuwa za kishirikina. Sio kama za kwetu za kawaida. Kwa hata anapata mimba siku akishiriki, pale alikuwa anashiriki na mume wake, anajua siku akipata mimba ndio hivyo. Basi kweli nilikuwa nimerudi nyumbani sikuwa kulala na nini. Sasa ilipofika mwisho wa mwezi, maisha yanasonga sasa hapo. Ilipofika mwisho wa mwezi huo, mimi ikabidi sasa nitoke niende kufanya tukio Tabora. Si unanielewa vizuri? Niende kufanya tukio Tabora. Siku hiyo nakumbuka niliondoka, mke wangu akiwa ameenda kazini, hakuwepo. Alikuwa mdada wa kazi tu pale nyumbani. Kweli nimetoka hapo kama kawaida, ilikuwa ni mida ya mchana, mida kama ya saa 7 hivi. Nia yangu ilikuwa niende Tabora, njia ya kwenda Tabora, sawa. Sasa nimetoka pale kishirikina kwa sababu nilijua nikitumia basi la kawaida nitachelewa. Nikatoka pale kishirikina. Nimetoka pale mpaka Nzega. Unaona? Sasa nilipofika pale Nzega kuna Noah fulani nilikuta, ile Noah ilikuwa ni mpya, unaona? Sasa nahisi haikuwa ya kubeba abiria, lakini nahisi labda mwenye nayo kwa sababu alikuwa anaenda Tabora, alitaka tu abebe watu pale angalau wapate hela ya mafuta.
Hilo tukio la Tabora ulikuwa umeelekezwa au ni wewe tu sasa uliamua tukio lako labda na la mwisho la mwezi sasa ukafanyia huko, au kuna mtu wewe ulikuwa unamlenga?
Ndio. Ile tukio ilikuwa ni tukio langu la kawaida, sio la kuelekezwa na Malkia. Kwa nilipotoka pale Tabora, nilivyotoka hapo nyumbani nikaelekea Tabora sehemu moja inaitwa Nzega. Sasa nilipofika pale Nzega nikasubiri pale. Sasa kuna Noah moja niliiona. Ile Noah ilikuwa ni mpya. Yaani kabisa ni mpya, hata ukiingia ndani unasikia unajua gari mpya unaiona. Sasa na nafikiri yule jamaa kwanza hata bei alikuwa anaita ilikuwa ni bei kubwa. Watu wa Nzega nafikiri ilikuwa sio nauli ya kawaida. Kwa sababu ilikuwa ni gari luxury, watu wanaenda tu wako safi. Sasa kuna jamaa kwa anaita pale, twende nani Tabora hiyo, Tabora hiyo. Unaona? Basi nilipofika pale kwenye ile Noah mimi nikakaa kiti cha mbele. Pasipo kuniona.